Popote ulipo na kazi yote uifanyayo anaibariki, kwa sababu yu hai siku zote ili akusaidie. Sasa katika safari ya kwenda mbinguni tumeona kule kwenye masomo yaliyopita Amaleki wamezuia, na sisi tusizuie, tusikubali kuzuiliwa, tupambane na adui. Adui huyu mwili, adui huyu kazi, adui huyu fedha, adui huyu vyeo, adui huyu mwili unaosumbua na kutesa, nafasi tulionayo, nafasi tulizonazo huko, nafasi tulizonazo, nafasi zetu, kazi zetu, fedha zetu, mipango yetu tuliyonayo isituzuie, isiwe Amaleki, isituzuie, isiwe wa Moabu, isiwe shetani, isituzuie katika vita. Kwa hiyo tuvipinge hivi. Yakobo 4:7 hadi 10. Waraka wa Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 10, kuna neno la Mungu linasema pale. Nasoma. Anasema, basi mpingeni shetani naye atawakimbia. Karibieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni, huzunikeni. Hakuna mtu anayetuba na anaenda na cheka cheka. Huzunikeni na kuomboleza na kulia. Kucheka kwenu kugeuzwe kuwa kuomboleza na furaha yenu kuwa hamu. Zini mbele za Bwana naye atawakuza. Ndugu, karibieni Mungu. Pingeni kwa Moabu, pingeni shetani katika safari ya kwenda mbinguni. Karibieni, uwe karibu na Mungu zaidi. Mungu naye atakupigania. Yesu atakupigania, Yesu atakuongoza, Yesu atakuinua, Yesu atakusaidia. Yesu, kwa nini unashindwa? Hebu jitahidi sasa. Safari yetu ya mbinguni inahitaji maombi. Uombe katika safari. Kwa nini unakosa kuomba? Ni kwa sababu ile au kwa sababu ile? Kwa sababu unayoijua au kwa sababu unayoijua? Mwili usikupelekeshe, macho yasikupelekeshe, tamaa zisikupelekeshe, na kushauri kwamba katika maombi haya, hebu omba Mungu bila unafiki, bila utani. Omba Mungu bila unafiki, bila utani. Omba Mungu naye atakupigania. Mungu naye atakuongoza. Mungu naye atakuwezesha. Mungu naye atakupigania. Ndiyo, karibieni Mungu. Musa na Haruni na Huri walimkaribia Mungu, walikujua Mungu. Na wewe leo mjue Mungu, nami nimjue Mungu, wote tumjue Mungu. Pinge shetani na kazi zake zote, naye Mungu atatusaidia, naye atatupigania. Kiti chake cha rehema yupo siku zote kutupigania, yupo siku zote kutusaidia, yupo siku zote kutuongoza, yupo siku zote kutuwezesha, yupo siku zote kutuinua, yupo siku zote kutubariki, yupo siku zote kutuhuisha, yupo siku zote kuonekana katika uchumi wako, maisha yako, kazi zako unazofanya,